Kuelekea kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Pamba dhidi ya Young Africans, mchezo utakaopigwa hapa katika dimba la CCM Kirumba. Tunaungana na moja kati ya malejendali ambao walishawahi kufanya makubwa na kucheza kwenye baadhi ya timu hapa nchini, lakini pia national team kwa maana ya timu ya taifa ya Tanzania. King Makasi yuko naye hapa, ataeleza namna gani ambavyo anautazama mchezo huu, kitu gani ambacho kimemhamasisha hii leo kuja kuisapoti Pamba akiwa na jezi yake hapa, na pengine mambo mengi ambayo tunaweza tukazungumza naye. Kigi, mambo vipi bwana?
Poa, uko poa?
Namshukuru Mungu, nimefurahi sana kukutana nawe.
Asante, nashukuru na mimi kukutana na wewe.
Naam, tueleze kwa namna moja ama nyingine, hii leo umekuja kuisapoti Pamba, umekula uzi wake kabisa hapa. Kwa namna moja ama nyingine, kwenye michezo hii kuna kuwa na ugumu kiasi gani baadhi ya timu ndogo kwenda kukabili timu kubwa kama Young Africans ama Simba Sports Club?
Ya, kwanza niseme tu ukweli kwamba kwa timu Pamba kucheza na Yanga kwa namna ilivyo kwa sasa hivi kuna vitu viwili tofauti. Kuna Yanga imewekeza sana, lakini kuna Pamba ambayo kidogo, lakini nataka kujinasua. Kwa hiyo kwenye mpira kuna mambo mawili. Na kuna kushinda, kuna mambo matatu, kuna kushinda, kuna kudraw na kusare. Lakini kwenye mpira pia hakuna lazima kwamba mimi ni Yanga lazima nishinde. Mwisho wa siku mpira matokeo yake ni dakika 90. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea leo hapa, huo ndio ukweli kwenye mpira, linaweza likatokea kwamba mpira kwamba inaweza ikapigwa kona ikaingia yenyewe ni goli ile. Mechi imekwisha, au sio bana? Kwa hiyo ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo nikikompea Yanga na Pamba, kiukweli kwa Yanga wametuzidi sisi Pamba, sisi tunasuasua, lakini ukweli kwamba kwenye swala la mpira kuna yani lolote linaweza likatokea. Huo ndio ukweli.
Kwa namna moja ama nyingine, mkuu wa mkoa kwa maana mlezi wa Pamba alizungumza kwamba hii mechi anawaachia Simba waicheze kwa namna moja ama nyingine. Hii neno kuna namna inawavunja moyo nyie watu wa Pamba?
Hapana, kwa mimi ndivyo muelewa mkuu wa mkoa, kwa uelewa wangu. Ni kweli mkuu wa mkoa ni Yanga na ndio mlezi wa Pamba. Sasa mkubwa anapokuja kucheza na mdogo afu wewe ndio mlezi wao, kiukweli kabisa kuna changamoto hapa, inaweza ikamletea shida. Kwa hiyo kwa mimi kwa namna alivyosema yeye, mimi nimemsupport na na appreciate kwamba akae pembeni. Hii mechi ikishaisha basi tuendelee kuisupport Pamba yetu.
Ili asitokee yale maneno bwana, hili ni tawi lenu, mlezi alisimama pale.
Ndio maana yake. Maana yake GSM ni shida sasa hivi. Yaani GSM ishakuwa GSM kwa kweli, mkuu wa mkoa inaweza kumletea shida. Kwa hiyo kwa maneno yake mimi namsupport 100%, akae pembeni, acha tufight sisi ambao sisi ni Pamba, tufight na Yanga, tuone kitakachotokea, basi tubaki kwenye line moja ili maisha yaendelee.
Kuna namna mmeungana sasa na nyinyi watu wa Pamba na Simba.
Hiyo sio Pamba na Simba, Pamba sio Simba. Pamba ni Pamba, Simba ni Simba, Yanga ni Yanga. Huo ukweli. Sisi wana Pamba kiukweli tumeungana kwa mechi ya leo. Tukifungwa leo, yani tukifungwa leo maana yake tumeridhika kufungwa na Yanga. Lakini kama ingekuwa mkuu wa mkoa bado yuko kwenye system, maana yake tungefungwa, tungesema mkuu wa mkoa maneno yangekuwa ni mengi kwamba ingemharibia yeye kwa namna ninavyojua mimi. Kwa hiyo
Lakini kwa haya maneno ambayo yanakuwa yanazungumzwa kwamba ya GSM japokuwa amedhamini timu kwamba ni timu ananunua, hii kwako na pengine kwa namna ambavyo ulikuwa mkicheza nyie, kuna namna, kuna ukweli wote?
huu ni ukweli kabisa, kwa sababu nikwambie tu ukweli ndugu yangu, ndugu mwandishi. Leo mimi baba yako nakulisha, nakupa chakula, unalala kwangu, alafu leo unakuja kuniomba kitu na kunyimaje?
Na inakuwaje mpaka nikunyime?
Na inakuwaje mimi mpaka nikunyime? Huo ndio ukweli. Kwa hiyo GSM kiukweli kabisa, na mimi nataka nishauri TFF, isitokee timu ambayo inashiriki ligi au mdhamini wa ligi ana timu yake inashiriki ligi ikadhamini timu zingine. Tuna makampuni mengi ambayo yanaweza kadhamini ligi kuu. Kuna timu ambazo yani kuna makampuni yanaweza kadhamini timu kwa namna ilivyo, yani tofauti na mdhamini wa timu na mtu mmoja. Mtu mmoja anadhamini timu sita. Unategemea nini? Anawapa mishahara, anawalisha, wanakaa hurumu, wanaishi vizuri. Leo anakuja kusema na wewe. Huo ndio ukweli. Sisemi kwa sababu tu namna gani, nasema tu kwa mustakabali wa mpira wetu wa Tanzania huko tunakotaka kwenda. Tuwe na wadhamini ambao tofauti na mtu ambaye anadhamini ana timu yake alafu anadhamini timu zingine. Huo ni ukweli. Yaani wewe huwezi ukanilisha, nikaugua ukanitibu, alafu leo hapo unakuja tena bana mimi naomba kitu kufanya, alafu nikakunyima. Huo ndio ukweli. Yeah.
Kwa namna moja ama ilivyo kwenye ushindani sasa, kwa maana ya Simba na Yanga mpaka sasa, ushindani ulivyokuwa mkubwa hivi, pengine nafasi unampa nani?
Kwa mechi ya leo kwa kweli niwe mkweli.
Kwa Yanga na Pamba, Yanga wako juu. Yanga na professional, Yanga wamewekeza, wana maprofessional wengi wachezaji. Sisi tuna roko wachezaji. Ni kama wachezaji wawili watatu ambao tumetoa nje, lakini kutoa kwa wao wachezaji wa nje sio kama hao ambao wanaolipwa mahela mengi Yanga. Kwa hiyo mechi ya leo kama ninavyosema kweli, 50% Yanga, 40% Pamba. Mimi kama mwana Pamba, lakini lolote linaweza likatokea kwa mchezo unavyokuwa.
Shukuru sana.
Asante sana.